Kama taasisi BNC Foundation, Building National Consensus Foundation, tujenge mwafaka wa kitaifa, tunaona kwamba si wakati sahihi wa mambo haya tunayosikia katika taarifa mbalimbali zinazotoka za kijamii na mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Tukaona kwamba na sisi tuwashauri wa Tanzania, tushauri na wale ambao wanataka kuchukua hatua mbalimbali kutokana hasa na kufanya maandamano, umeona, kwa ajili ya kuwasilisha hoja zao mbalimbali, umeona, na kudai madai mbalimbali na hata kuishinikiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Building National Consensus ni taasisi isiyojihusisha na masuala ya kisiasa, kidini, umeona. Ni taasisi ya kijamii ambayo inapenda kuona siku zote Watanzania tunaishi kwa amani, umoja na mshikamano. Sasa nchi yetu hasa mshikamano na kuleta mwafaka katika nchi yetu, tumeshiriki kwenye vikao mbalimbali mpaka suala hili la mijadala ya miswada ya sheria za uchaguzi iliandaliwa mpaka suala hili la mjadala na miswada ya sheria za uchaguzi iliyoandaliwa na msajili wa vyama vya siasa Tanzania, Jaji Francis Mutungi, kwa kweli anastahili pongezi kwa busara na hekima na uvumilivu aliokuwa nao mpaka kuandaa makongamano haya na mikutano hii ili tuweze kujadiliana na kujadili miswada ile inayopelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania tupate fursa na taasisi mbalimbali kuijadili. Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu. Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu, hata kama wao wanaona maoni yao hayajachukuliwa, bado wanayo fursa ya kuaminisha umma wa Tanzania kwamba hoja zao ni hoja za kimsingi, hoja zao ni hoja za kimsingi kwa kutumia njia ya kukaa meza moja na kueleza mapungufu wanayoyaona, maana miswada yenyewe haijapitishwa, inakwenda kusoma mara ya pili bungeni. Kwa kuwa hawana imani na CCM na hasa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walishakaa naye katika vikao Ikulu kutafuta maridhiano. Tunashauri kwa kuzingatia haya. Na mimi hapa nahisi Watanzania wanaposema kwamba wana mashaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hivi tunataraji wa Tanzania Samia afanye nini?
Kwa tamko la maandamano la Chadema walilolitamka kwamba watafanya maandamano tarehe 24 mwezi wa kwanza. Hofu, nilikuwa napenda kutoa hofu yangu ama rai yangu kwa wananchi, wanawake wenzangu, vijana, msije mkatokeza kwenye maandamano haya. Kwa sababu gani? Sababu moja, tunaweza tukasababisha tukapata maradhi, vilema, maradhi mbalimbali ambayo yanaweza katokeza tukasababisha tukapata machafuko mbalimbali.
Kwa sababu maandamano yanaleta historia ya mauaji. Vurugu ndio mwanzo wa maandamano. Tuangalie inavyojitokeza Palestina na Gaza. Tuangalie maandamano yanayojitokeza, michafuko.